Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti leo Jumatatu Julai 18, 2022, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za magazeti leo. Jina langu naitwa Billy Daima. Bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa ukomo wa kikosi kazi pasua kichwa. Wadau wahoji utekelezaji usio na kikomo wa shughuli za kikosi kazi cha kukusanya maoni kuhusu demokrasia na ofisi ya msajili yatoa mwanga. Ni kikosi kazi kile ambacho kinakusanya maoni. Lakini pia ipo habari inasema mahakama yazuia mnada wa mifugo. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini mnyukano wa Gambo na Mongela mbichi, ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili, utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Chadema yazuia 11 katika uongozi, ni wapi hao? Katika gazeti hili utawafahamu. Lakini Januari aeleza lengo kutoa mitungi ya gesi, ukurasa ni ule wa 5, utafahamu habari hiyo. Lowassa na uchaguzi mkuu wa mafuriko 2015. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi zaidi utazifahamu. Muhimu ni kwamba usiache kununua nakala yako. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa nyuma ya pazia bei nafaka kupaa. Nyuma ya pazia bei nafaka kupaa. Unataka kuyafahamu yaliyojificha nyuma ya pazia kutokana na mfumuko wa bei? Katika gazeti hili la Nipashe habari hiyo imeandikwa, ukurasa ni ule wa pili. Lakini pia ipo habari inasema uagizaji mafuta pamoja waondoa ubabaishaji. Katika gazeti hili utafahamu pia habari hiyo. PM, watumishi msing'ang'anie ofisini, tafuteni kero za wananchi. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akieleza kauli hiyo. Lakini pia ipo habari inasema wanafunzi walivyofariki dunia kwa kuangukiwa kifusi. Wanafunzi walivyofariki dunia kwa kuangukiwa kifusi. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili, utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Na ipo habari pia nasema uongozi wa kijiji wadaiwa kuuza msitu. Habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 3. TARURA Singida yaokoa milioni 448 ujenzi daraja. Habari hiyo utaipata ukurasa ni ule wa 4. Lakini ukurasa wa 5 ni TEF yateua wabobezi mafunzo mabadiliko sheria za habari. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo na nyingi zaidi, na usikubali kupitwa na nakala yako. Haya, na nikiliacha gazeti hilo nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandikwa Rata CCC ya wavaa vigogo kuhusu ajali, yataka waige mfano wa RC Kafulila na yakunwa na alivyojitosa pambana hayo. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo. Tanzania ya 5 uzalishaji mionzi dawa. Habari hiyo nao pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini habari njema wanaotaka kuusoma nje yatangazwa. Ukurasa ni ule wa 4 wa gazeti hili. Habari hiyo nayo pia imeandikwa. Joto la ua 200 Joto la ua 238 lasababisha moto. Katika gazeti hili habari hizo nazo pia utazifahamu. Nikiliacha nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa makubwa yanakuja Zanzibar. Habari hiyo utaifahamu katika gazeti hili, ukurasa ni ule Wa pili. Lakini jaji mkuu aagiza kuanzishwa mahakama ndogo za biashara. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa ni ule wa 4. Kifo cha mke chatajwa chanzo mume kujinyonga kwa shuka. Habari hiyo nao pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini mtifuano washikakasi uchaguzi CCM, habari hiyo nao pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Vifaa tiba vya MSD vyatoa auheni Tanga. Taasisi za dini kuendelea kuungwa mkono. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi zaidi utazifahamu. Nikiliacha nalisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo lenyewe limeandikwa Rais Mwinyi atoa msimamo mzito, avunja ukimya kwa manispaa Zanzibar, azitaka ziache kufanya kazi kizamani. Shilingi Tanzania nchi ya 5 Afrika uzalishaji mionzi ya dawa. Lakini Rais Samia aipaisha pamba ya Tanzania sokoni, wanunuzi wasifu ubora, waipongeza serikali. Ukurasa wa pili utafahamu habari hiyo. Watumishi pigeni kazi kwa bidii, kauli ya kwake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ipo habari pia inasema EWURA bilioni 100 za Rais Samia zimeleta unafuu. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo, hakikisha upitwi na nakala yako. Nikiliacha namaliza kusoma kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari zake za michezo na burudani, lenyewe likijinasibu kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Leo Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 7 linaandikwa Okwa hatua na mzuka, Firi anza kukiwasha Misri, Mazoki ipo hivi. Lakini pia nikiacha habari hiyo, ipo habari inasema kuna BM3 Aziz Ki mnaponaje? Nabi ataka wiki 3 Dar es Salaam. Moroko atua avunja ukimya Yanga. Lakini pia ipo habari inasema Bobani azua jambo Mtibwa, Dodoma bado wanne. Neymar pasua kichwa. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo, lakini pia hadithi tamu ya machozi, tetesi za usajili Ulaya, zote utavifahamu hapa kwenye gazeti.